Mwaura. Vile vile unaweza kuzungumza nasi katika mitandao ya kijamii at KBC Channel 1, at Jamila Mbugua na at Wanjiru Mbugua. Na viongozi wa Kiislamu wamekashifu muundo wa jopokazi lililobuniwa na rais likiongozwa na Mutava Musyimi kuhusu kuhakikiwa kisheria na mfumo wa udhibiti wa mashirika ya kidini nchini Kenya, wakisema linakosa uwakilishi sawa. Viongozi hao walidai wanachama wa jopokazi hilo unaegemea dini moja, huku wakisema hayo, udhibiti wa mashirika ya kidini nchini huenda ukapingana na mtazamo wa katiba. Hii hapa taarifa yetu kuu.
In the next 6 months or 1 year, of all the culprits who held those positions, can we get the people who are responsible for security? And we get to know what action has been taken against them.
Viongozi wa Kiislamu walikusanyika katika ukumbi wa msikiti wa Jamia kwa ajili ya kuhamasishwa kuhusu jopokazi linalohakiki kisheria mfumo wa udhibiti wa mashirika ya kidini na kukusanya maoni kutoka kwa umma. Ni wakati wa kikao hicho viongozi hao walipokashifu wanachama wa jopokazi hilo linaloongozwa na Mutava Musyimi, wakisema linaegemea dini moja.
In fact, we are not only underrepresented, we feel that we have been humiliated because in the first list we are not even there. There was only one person. Out of the list of 15, there was only one person. It's as an afterthought that two were added.
Despite our very limited representation in that task force, only 3 members out of 17, we wish to take this opportunity to thank His Excellency the President for constituting the task force.
Viongozi hao hata hivyo walisema kudhibiti taasisi za kiimani kunaweza kupingana na mtazamo wa katiba kuhusu haki na uhuru wa kuabudu.
The Constitution gives the rights to individual or individuals to practice their faith the way they want. And you cannot control that. Once you try to control that, you are in breach of the Constitution.
Waliongeza kuwa viongozi wa kidini wanaoeneza mafunzo potovu ya kidini wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria.
We don't want the religious leaders, the religious people, and the religious institutions to be seen as the scapegoat for this thing. So we cannot set up standards for that.
The Shakahola massacre should not be used as an excuse to frustrate the activities of institutions or any other religious community.
Viongozi hao wa Kiislamu waliwaomba waumini kujitokeza kwa wingi kutoka maeneo mbalimbali ili kuwasilisha maoni yao kwa jopokazi hilo.